Bwana, vita imeendelea kupamba moto. Hamisa Mobetto pamoja na Rushyna wameendelea kutupiana vijembe, maneno makali, matusi mazito kuweza kutukanana baada tu ya Hamisa kuweza kuchafukwa kwa maneno machafu ambayo Rushyna aliweza kumsema shogake huyo Hamisa Mobetto. Hamisa naye pia ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye siyo jalala la kutupiwa takataka zote, anaomba mumpumzishe kwa sasa, yupo katika ndoa yake. Yaani nimechoka haswa, najionea tabu tupu kila siku kuandamwa, mimi sijui niliwakosea waja wapi mimi Hamisa. Hayo ni maneno ya Hamisa yasema baada tu ya shogake huyo Rushyna kumsema vibaya na Hamisa kuamua kuweza kumunfollow katika peji yake hiyo ya Instagram, kumuonyesha kwamba amechukizwa na kauli za Rushyna ambazo aliweza kuzisema kuvujisha kwa chati ambazo alikuwa akichati na mtu, huku akimsema shogake huyo Hamisa Mobetto kwamba ana moyo sana kuweza kuolewa na AZIZIK. Na hizi hapa ndiyo chatting za Rushyna, alikuwa akichati na rafiki yake huyo mwingine na kuweza kumsema shogake huyo Hamisa Mobetto kwamba ana moyo sana kwa sababu mdomo wa AZIZIK jinsi ulivyo, inakuwa vipi Hamisa anampiga mabusu mdomoni. Astaghfirullahi, imagine huo mdomo, sitaki kusema sana. Kuna mdomo wa Haji pia, afu mlikuwa mnalazimisha nirudi. Hayo ni maneno ya Rushyna baada ya kuweza kuonekana ni kinyonga, ameweza kumsaliti rafiki yake huyo Hamisa Mobetto kuweza kumsema vibaya kutokana na Hamisa kuweza kumpata bwana mwenye mdomo wa ajabu, yani mdomo ambao unang'ara sana kwenye lipsi. Sasa Rushyna jambo hili limeweza kumkaa rohoni, kuweza kumuonea chuki na wivu shogake huyo Hamisa Mobetto na kuweza kumsema vibaya sana Hamisa, na hatimaye Hamisa kuweza kuvunja urafiki na Rushyna. Ikumbuke kwamba pia hata katika ndoa ya Hamisa Mobetto, Rushyna ndiye alikuwa mbele mbele kabisa kuweza kufurahia ndoa ya rafiki yake kipindi cha nyuma, baada tu ya Hamisa kuweza kuolewa na AZIZIK. Sasa hapa tayari tunaona kabisa kwamba Hamisa na Rushyna wao pia wameweza kuingia katika sakata hili la kuweza kuvunja urafiki wao baada ya kuvujishwa kwa chat za Rushyna akiwa anamsema Hamisa Mobetto kwamba ana uvumilivu sana kuweza kuolewa na mwanaume mwenye mdomo ambao ni wa ajabu kwelikweli. Na Rushyna anamshangaa sana Hamisa kuweza kuwa na ujasiri mkubwa kumbusu AZIZIK mdomoni katika lipsi hizo ambazo zinaonyesha kama vile zimeungua. Jambo hili ambalo limeweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hamisa pamoja na shogake huyo Rushyna kuweza kuingia katika ugomvi mkubwa wa kumsema mume wa Hamisa Mobetto lipsi hizo za AZIZIK, yeye angeshindwa kabisa kuweza kumkisi AZIZIK. Hivyo anamshangaa Hamisa ana ujasiri gani wa kuweza kumbusu AZIZIK mdomoni, kuweza kudai kwamba hata pia kwa HAJI MANARA aliweza kumkimbia baada ya kuweza kuona kwamba HAJI MANARA lipsi zake zilikuwa ni kavu na zilikuwa za kutisha, hivyo akaamua kuweza kukimbia katika ndoa ya HAJI MANARA. Huyo ni Rushyna ameweza kumwaga mchere kwamba hata ndoa yake hiyo ya HAJI MANARA aliweza kuachana naye kutokana na jinsi lipsi za HAJI MANARA zilikuwa zinatisha sana na kushindwa kuvumilia. Sasa Hamisa ameweza kutoa ya moyoni na kujibu kwamba wampumzishe kwa sasa, yupo katika ndoa yake, hivyo hataki chokochoko, hataki maneno ya kujibizana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kujuza kuhusiana na ugomvi mzito kati ya Rushyna kuweza kuzikosoa lipsi za mume wa Hamisa Mobetto ambaye ni AZIZIK na kuweza kuvujishwa kwa chati ambazo zilikuwa zikionyesha wakimkosoa AZIZIK na Hamisa Mobetto kwamba Hamisa ana uvumilivu sana kuweza kuzibusu hizo lipsi za AZIZIK. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto.